Lakini nimshukuru sana Mheshimiwa mbunge mamangu Anna Lupembe, hili swala akaliongelea sana mpaka ndani ya kamati ya maji na mazingira kaongelea, ndani ya bunge kaongelea. Kwa hiyo sisi tumemwambia Mheshimiwa mbunge ashindwe kwingine, lakini kwenye sekta ya maji tutahakikisha tunamtendea haki yote ambayo wananchi wanapaswa kutendewa. Sisi kama Wizara ya Maji tutafanya. Nimshukuru Mheshimiwa diwani pia kwa kuwajibika vizuri. Mheshimiwa diwani kafika? Hajafika?
Bado hajafika mkuu.
Okay. We ni nani?
Mkurugenzi mtendaji halmashauri.
Wewe ni mkurugenzi. Okay. Basi utatupelekea salamu zetu kwake kwamba sisi sio vikwazo. Mheshimiwa Waziri Aweso anapenda kusema hiyo, sisi Wizara ya Maji sio kikwazo kwenye mradi wowote, na tunakuwa tuna utu, ndio maana tunaweza kumvumilia mtu ambaye amepata maswaibu kama huyu mwenzetu alipofariki mwenzake, tumemvumilia kwa sababu mradi ilibidi uishe toka Disemba, lakini tukavumilia, tukapisha taratibu za kimahakama tusianze kumkarakasha. Lakini sasa hata kama umepata matatizo, kutekeleza agizo la Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi ndugu yetu Comrade Daniel Chongolo, hali halisi tumejionea. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na kuu tunawashukuru sana.
Wa Ugalla Katambike. Kwa kweli kitu kinachotupa matatizo sana Ugalla ni maji. Kwanza tunaliwa na mamba sana, vijana tukiwatuma maji mtoni, labda umri wa miaka 15, 10 na ngapi, lakini wengi wanaliwa wakina mama wakina baba. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kwamba mkandarasi kwa kweli asimamie maadili ya maji Ugalla, tupate maji katika kijiji cha Katambike ili tupate kuboresha maendeleo katika kijiji cha Ugalla Katambike.
Na ndio maana watu wanashikwa na mamba kule.